Karibu. Harambee Starlets wanatarajiwa kuondoka nchini leo kuelekea Miramas za Ufaransa kwa kambi ya wiki moja ya maandalizi kabla ya Kombe la Mataifa ya Afrika la Wanawake nchini Morocco. Hata hivyo, saa chache kabla ya safari hiyo, maandalizi yao yalitikiswa na maandamano ya kupinga kucheleweshwa kwa posho, hali iliyosababisha mazungumzo ya dharura kati ya wachezaji, serikali na viongozi wa FKF. Gladys Midecha ana taarifa zaidi.
Ni chini ya saa 24 baadaye, baada ya Rais William Ruto kualika wachezaji wa Harambee Starlets na Junior Starlets Ikuluni. Wachezaji walifanya maandamano katika ofisi za FKF Goal Project Kasarani, wakisema hawakuwa wamepokea fedha walizoahidiwa na wakitaka malipo kabla ya kuondoka kuelekea Ufaransa. Hatua hiyo ilisababisha mkutano wa dharura kati ya wachezaji, katibu mkuu wa michezo Elijah Mwangi na rais wa FKF Hussein Mohamed.
Of course, he has done his part. He promised the girls that they will be given 10 million for their facilitation, which, as they can confirm, the money has already been given to them.
Siku ya Jumanne, Rais William Ruto aliwaandalia Harambee Starlets na Junior Starlets hafla ya kuaga Ikuluni, akisema alikuwa amearifiwa kuwa shilingi milioni 33 zimetolewa na kwamba suala la posho limezingatiwa.
All the other things have been done. I have been briefed by the PS, Elijah there, that all allowances have been paid and we've made sure that whatever it is that is on the part of government has been done already. He tells me he has already paid out 33 million shillings to make sure that all of us are going the right direction.
Mnamo Julai 9, kocha mkuu Beldine Odemba alisema wachezaji walikuwa bado hawajapokea posho zao, akionya kuwa hali hiyo ilikuwa imeanza kuathiri shughuli kambini.
I never speak about this, but the girls have not received their, of course, they've not received their last allowances for the past two matches. They need something to motivate them.
Licha ya changamoto hizo, maandalizi yaliendelea. Sasa Harambee Starlets wanatarajiwa kuelekea Miramas, Ufaransa, kwa kambi ya wiki moja kabla ya safari ya Morocco kwa Kombe la Mataifa ya Afrika la Wanawake litakaloanza Julai tarehe 25. Gladys Midecha, NTV.